Kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kurithi uzima milele. Hii ina maana gani? Yesu akasema mahali ambapo moyo wa mtu ulipo na ndipo hazina ya mtu ulipo. Ukiona unafanya kazi sana na maishani mwako umemsahau Mungu ndani ya maisha yako, ujue shetani amenyemelea na kuiba nafasi ya Mungu ndani ya maisha yako. Unapofanya kazi utambue kwamba yupo Mungu anayesema mbingu na nchi na kutazama kwa uzuri na mawazo yake ni mema ndani ya maisha yako. Biblia inasema katika Yeremia kwamba najua mawazo ninayosema wanadamu, asema Bwana, ni mawazo ya amani na faraja, kuwapa tumaini na faraja katika siku za usoni za mwisho. Sasa kama Mungu anakazia mawazo mema, sembuse wewe kumwazia Mungu mawazo mema. Lakini bahati mbaya ni kwamba shetani anajua kwamba utakapomfahamu Mungu sana ndani ya maisha yako, atakuwa amekukosa. Na ndio maana sometimes anakuletea shughuli nyingi na pilika pilika na harakati nyingi za mtaa. Yesu akasema mpanzi mmoja alichukua mbegu kwenda kupanda katika shamba. Akasema mbegu za kwanza akazitupa barabarani kama hivi. Mbegu za pili akazitupa sehemu yenye mwamba. Mbegu za tatu akazitupa. Mbegu za tatu akazitupa sehemu yenye miba. Mbegu ya nne akatupa sehemu ambapo kuna udongo mzuri. Baadaye wanafunzi wake Yesu akamfuata Yesu akamwambia, Bwana, tufafanulie ile mfano wa mbegu. Yesu akasema mbegu za kwanza ni wale wanadamu ambao neno la Mungu wanalisikia, lakini shetani anakuja analiiba kwa wepesi sana. Yaani kama vile mtumishi alikuwa anahubiri hapo, kuna mwingine anapita ananiangalia, ananichora mwanzo mpaka mwisho kuanzia buti. Buti langu si nimetembea limejaa vumbi. Kwa ananiangalia kuanzia chini kwenye buti mpaka juu ananithaminisha. Alafu moyoni mwake anasema huyu mtumishi naye jau nini? Huyu dogo vipi? Kwa hiyo ni mtu ambaye shetani ameblock asilisikize neno. Sasa mtu wa pili, mwanadamu ambaye anapita mbegu ambayo imeanguka kwenye mwamba, ni yule ambaye mwanadamu anasikiza neno lakini neno limekosa mizizi ya kukua. Yaani kakosa mizizi ya kulifanya lile neno ambalo amelisikia barabarani lipate kukua ndani ya maisha yake. Lakini maandiko yanasema mbegu ile ya tatu ni mbegu ambayo imeanguka kwenye miiba. Anasema ni wale wanadamu ambao wanasikiliza kabisa neno, wanasema wa mtumishi hubiri, hubiri, hubiri mtumishi, lakini wamezongwa na shughuli nyingi na pilika za dunia. Sio kama chukua baba, sio kama wasikilizi neno, wanalijua neno lakini hawana muda wa kwenda ibadani, wamezongwa na shughuli, shughuli za dunia zimewakamata. Anasema hii ni mbegu ambayo haikukua, miiba ilizongwa, shughuli na pilika pilika na harakati za mtaa zikafanya ashinde kukulia katika maarifa na katika neno la Bwana. Anasema lakini mbegu nyingine ambayo ilianguka katika udongo mzuri ikakuwa 90, kadhaa 80, kadhaa 90, kadhaa 100. Inasema ni ile mbegu ambayo simama pale kwenye nani, kwa stars pale, ila sikubugusi. Seto pale. Hapa maskani tu. Hapo hapo. Sasa kwa hivyo rafiki yangu, mbegu ile ya nne ni mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri. Ile mbegu ikazaa. Anasema ni wale watu ambao wanasikiza neno la Mungu na wanalitendea kazi, wanaishi nalo ndani ya maisha yao. Hivyo na habari kwa Mungu apendezwi na kifo cha mtu mwenye dhambi. Anachohitaji ni wote afikirie toba, anapata uzima ndani ya maisha yao. Mwingine ana kipaa tena miaka 90, mwingine 70. Au naona mimi naenda kwenye miaka 25 hivi, bado mtoto 2000. Sasa sijui expiry date yangu itakuwa lini, yamkini miaka 50 au 60. Sasa kuanzia miaka 24 nilionayo, nikimiss tu nimeisha uzeeni. Na ndio hivyo sasa, bahati mbaya expiry date yangu haelewi itakuwa lini, wengine ni miaka 20, wengine 30, wengine 40. Sasa bahati mbaya ni kwamba Mungu hatakuuliza kwamba ulikuwa unauza mchicha Kariakoo. Mungu hatakuuliza kwamba ulikuwa unauza avocado au kitunguu au njegere. Mungu atakachokuuliza ni kwamba ulisikiliza habari njema? Je, ulitendea kazi maneno ambayo nilituma watumishi wangu kuja kunena habari za uzima? Au ulishupaza shingo akafanya shingo yako ngumu? Na bahati nzuri tunapomhubiri Yesu Kristo na tunapohubiri habari njema, hizi si kwa ajili ya dini fulani, kwa sababu Mungu tunamtaka wote na msaada kuingia mbinguni tunahitaji wote. Na ndio maana Yesu baada ya kuja hakuwa na dini. Yesu sio Muislamu, Yesu sio Mkatoliki, Yesu sio Lutheran, Yesu sio TAG. Tukaona kuwa ni watu ambao wana dini lakini maisha yao na Mungu yametengana. Ni watu ambao wanavaa kanzu na suti lakini wabaya hao. Wameweka vibandiko na kushika Biblia lakini hao waongo. Midomo imejaa matusi, watukanaji, wachawi na vitu viovu kama hivyo mwanadamu anaishi navyo. Sasa sisi je, tutapataje kupona tusipotaje wokovu mkubwa namna hii? Kristo na Mungu anajua kwamba kwa nguvu zako huwezi kushinda uasi na kushinda ubaya. Na ndio maana neno la Mungu tunapopata nafasi kuja katika soko na kuhubiri ni kwa ajili ya kuja kukwambia mwanadamu ni kwamba maisha yako yanamhitaji Mungu sana ndani yako. Usiishi kwa anasa sana ukaishi kwa kama vile Mungu hayupo hivyo, hapana. Ishi ukijua kwamba Mungu yupo na Mungu anakuhitaji mtumikie.
Wakati uko unafanya biashara yako hapo hapo na wakati uko unauza na kununua. Bwana, Yesu Kristo anakupenda sana. Na Yesu Kristo ni mwema ndani ya maisha yako. Mtu mmoja akamfuata Yesu kitabu cha Yohana sura ya 3. Akamuuliza Bwana, akataka kuuliza habari za ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia usipozaliwa mara pili huwezi kurithi uzima, yaani huwezi kuingia mbinguni. Yule mshikaji akamwangalia Yesu akasema, inawezekanaje mtu akazaliwa mara pili? Yesu akamwambia, nani falisacho na mwili ni mwili, na kizaliwacho na roho ni roho. Akiwa na maana hii ni kwamba mwanadamu aliyozaliwa katika mwili, yaani mwanadamu ambaye amezaliwa kutoka katika tumbo la mama, abadani hawezi akaishinda dhambi, anahitaji uwezesho. Lile zuri ambalo unatamani kulifanya unakuta ulifanye. Mara ngapi umetamani kuacha fegi ukashindwa? Mara ngapi umetamani kuacha uzinzi ukashindwa, na una mke nyumbani mwako? Unaniangalia? Ha? Ndugu. Mara ngapi umesema ngoja niache ugoro umeshindwa? Mara ngapi umesema ngoja niache smart ukashindwa? Wangu navutaje hapa. Sasa rafiki yangu, usiseme haya mambo kwamba eti nakunanga, hamna. Hayo ni matunda ya mwili najua. Na unahitaji msaada tu ndani ya maisha yako, kwa sababu hakuna mweka gora tena mbinguni. Hakuna mzinzi ambaye ataingia peponi abadan, kwa sababu kule mbinguni hamna dini. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 5, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Sasa utakuwaje safi hutaki mtu ambaye anakusafisha roho yako? Sasa ndugu zangu, unatakiwa roho yako isafishike kwanza. Na Mungu haogopi, Mungu haombi kwa dua wala sala. Unajua kuna watu wanasikilizia mwisho wa ibada. Mwisho na mwisho anasema mtumishi wetu tulia, mimi sasa hivi na mambo mengi, yaani kumtukuza Mungu na kumwabudu siwezi, sasa hivi napilika nyingi mtumishi. Subiria wakati fulani hivyo baadaye baadaye. Anasubiria wakati anaenda kukata roho, anaweza kumuita mtumishi akamsalisha sala ya toba. Anasema mimi hata utaniombea tu nikiwa nishakufa. Ndugu yangu, Mungu apokee sala za mtu marehemu. Umekufa gesti, unaenda mazima. Sasa wewe hapa da sio mgeni. Unaenda guest kufanyaje? Guest ni nyumba ya wageni. Tunakujua kwamba unakaa Sinza. Unaenda guest kufanyeje? Guest nyumba ya wageni, wewe da sio mgeni. Ndugu yangu, unaenda kufanyeje? Unaenda kutafuta nini huko rafiki yangu? Kulala nyumbani kwako unamwachia nani? Chumba chako unamwachia nani? Let me tell something neighbor. Yesu akaanza kuhubiri injili ya toba na msamaha kwenye maisha ya mwanadamu. Akajua kama mwanadamu kwa harakati zake na kwa nguvu zake hawezi akashinda dhambi. Ndio maana Yesu alipokuja akaelekea Golgotha, fuvu la kichwa msalabani, kwa ajili ya kutafuta nafsi ya mwanadamu iliyopotea na kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu ambaye ametengwa mbali na mahusiano na Mungu. Yesu akiwa msalabani yapata mida saa 9 mpaka saa 9, mwanaume huyu. Angalia maajabu haya. Saa 9 kamili mwanaume akakata roho akasema eri eri master banikitani. Yesu baada ya kukata roho mida saa 9 kamili, giza likatanda Yerusalemu. Kakata roho, wafu wakafufuka, mili ya watakatifu wakafufuka kutoka kwenye makaburi, wakawasabai ndugu zao. Wewe ni kitabu cha Luka 24, usiseme mtumishi unabonga wapi uthibitisho maandiko. Injili zote nne zimeandika. Sasa kwa rafiki yangu, wale wafu wakawasabai ndugu zao. Na Yesu aliwaambiaje? Nalivunja ile hekalu siku ya tatu nitalijenga. Wakazani kuwa anazungumzia hekalu ambalo limejengwa kwenye mwili wa binadamu. Kumbe Yesu anamaanisha kifo na kufufuka kwake. Wakamweka msalabani mwanaume, siku ya tatu akafufuka. Wakamtoa msalabani akamweka kwenye kaburi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, malaika akashuka kutoka juu mbinguni akaliviringisha jiwe, mfalme wa falme apite. Yesu Kristo akatoka kaburini siku ya tatu, mwanaume akafufuka. Na baada hapo Yesu anaiana ili athibitishe kufufuka kwake, akawatokea wanafunzi. Mwanamke mmoja amekuja kwenye kaburi ya Yesu kwa ajili ya kupuruzia marhamu safi, yani marashi. Alikuwa anaitwa Mariamu, ni yule ambaye Yesu alimtoa pepo saba. Wewe unasumbuka na mashetani, unasumbuka na maruhani, ushampeleka mtoto wako kila sehemu. Mimi nafundisha school ministry, naenda hadi mashuleni kufundisha. Vitoto vidogo na vikuta vimekamatwa na majini, mapepo, maruhani, mashetani. Watoto wadogo kweli. Uzazi wake ashateseka. Huyo mpe Yesu maisha. Mlete kwa Yesu, ambaye mtumishi na mtoto wangu hapa na maruhani, one touch. One touch kama kwenye draft. One touch. Hakuna maruhani ambaye atabaki kwa mtoto wako. Wala hakuna mashetani ambaye atakusumbua. Wewe unasumbuka sana. Unasomea vitabu vya kutosha, unahangaika kila sehemu. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Wewe kwambia rafiki yangu, siku ya tatu Yesu amefufuka. Akamtokea Mariamu ambaye ameenda kaburini kwa ajili ya kupuliza Mariamu safi. Akamwambia Mariamu kufika mahali pale akakuta kaburini mzee wameachiwa sanda tu. Sasa alipokuta wameachiwa sanda, Biblia inasema wakati anashangaa shangaa, malaika wa Bwana akamtokea. Akamwambia, mnatafuta mtu ambaye ameshafufuka. Nenda kwa wanafunzi kaambia kwamba Yesu ashafufuka. Biblia inasema Mariamu akapiga kunga na kwenda kwa wanafunzi akina Petro na Yohana. Wakamwambia kwamba Yesu ashafufuka. Akina Petro akasema, tusipoona mwili wake msee hatuwezi kuamini. Na akaenda kaburini, wakati anashangaa shangaa kaburini, malaika akatokea. Akamwambia, sikia, Yesu ametangulia kwenda Yerusalemu, nendeni mtamkuta. Hicho ni kitabu cha Luka kuanzia sura ya 22. Akaenda Yerusalemu, Yesu akatokea. Bahati mbaya kipindi Yesu anatokea, mwanafunzi wake mmoja anaitwa Tomaso Pacha aka hakuwepo mahali pale. Wakina Petro anakuja kumsanua, mzee, una habari Yesu ameshafufuka? Pacha anasema hakika nisipoona alama ya msumari mikononi sitaamini. Zikapita siku 8 mzee, Yesu akamtokea Pacha Tomaso, akamwambia Tomaso, kamata mikono yangu, angalia, ni mimi yule yule nimefufuka. Huyu ndio mwanaume Yesu Kristo, mtume zaidi ya mitume, nabii zaidi ya manabii, mchungaji zaidi ya mchungaji, paroko zaidi ya paroko, Yesu Kristo wa Nazareti. Usimfananishe na mtume yoyote, mchungaji yoyote, nabii yoyote, mwalimu yoyote, paroko yoyote. Huyu mwanaume alishinda kifo na makaburi, akafufuka siku ya tatu mfalme. Na siku ya mwisho Yesu ananitokea mimi niko mchikichini. Wakati huo madawa amenikamata chupu chupu, moto nauona, niko mraibu. Naona washikaji zangu kibao wameenda mesa, nimedunda, wameenda soba, wamekimbia. Wakwambia Yesu ni zaidi ya soba, Yesu ni zaidi ya methadone. Nachohubiri hapa na uhakika. Mzee anasema udogo janja anahubiri namna gani? Mzee ninahubiri nimemwona kwa macho physical na spiritual. Ana maana na confidence ya kufa mnyaturu hapa. Kwa sababu namjua aliyeniokoa. No kururu, no karara. Namjua Kristo aliyeniokoa. Wakati niko mchikichini, niko mraibu, Yesu akamwambia, mwanangu, taka maji kwangu nikupe maji yaliyo hai, ambayo maji ukishayanywa meja utaona kiu tena. Nikamwambia maji gani hayo? Akaniambia maji ni neno langu, weka neno langu katika kinywa changu, kwa sababu ukishajaza neno langu katika moyo wako hakika hautanitenda dhambi mwanangu. Nikapiga magoti, yule mtumishi akanihubiria habari njema, mzee akaniwekea mikono, nilivyoamka kiumbe kipya. Korinto 5:17 Biblia inasema hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Niliponyanyuka nakwambia alosto zote zikaisha, wewe unasumbuka na visigara sijui. Unaambiwa kiongozi wako wa dini anakuambia sigara ni makruh. Umeweka kanzu umeishikilia, umevaa suti umeishikilia. Wewe muogope Mungu kidera, muogope Mungu, muogope Mungu rafiki yangu. Mpe Yesu maisha akusaidie. Dini haitakusaidia, dini haina msaada. Hizo pale ni njema kazi ya maneno haya. Tunapomsema Yesu tunamaanisha, na tunapomhubiri Yesu tunamaanisha kazi ya maneno haya. Eh Bwana.